Huyu hapa anaitwa Official Lyn, mrembo ambaye anatajwa pia kuisumbua sana akili ya mrembo Zuchu sasa hivi. Na tunapata taarifa pia za ndani ndani kwamba huenda Chibu pamoja na Lyn wakawa na mahusiano fulani hivi bwana. Unajua Diamond Platnumz amekuwa anawachanganya sana raia linapokuja suala zima la kimahusiano, kwa sababu kuna watu tunaamini kwamba yupo kwenye mahusiano na Zuchu na hiyo hapo ni mguu ndani mguu nje. Kuna time pia tuna balance shobo, tunaamini kabisa huyu jamaa anatupiga hapa, kwa sababu kuna raia pia wanaamini kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wako kwenye project tu, lakini kuna watu pia wanaamini kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano. Sema Zuchu ni kama amezama sana, alafu Chibu ana mipango yake ile ile ambayo tumeizoea. Mawili hapo, mtu apigwe chini au kibendi, baada ya hapo aendelee na maisha yake. Mimi sijui kama utakuwa umenielewa, lakini nimewakilisha bwana wachache kati ya wengi ambao wanazungumzia kwao, au vipi bwana? Sasa niko na dada yetu bwana Official Lyn, leo amechapa diss nyingine ama shit nyingine kwenda kwa mrembo Zuchu. Wataalamu wa mambo wamejaribu kuidadavua, najua pia nikiitaja hapa wewe pia utanisaidia kunambia hapa kwamba imekuwaje kwaje Official Lyn anaendelea kutupa maneno upande wa pili kule kwa Zuchu. Na juzi kati nakumbuka Zuchu wakati ametamba sana na hizi mambo za zawadi zawadi nini, unajua zile wakaja kutamba pia wanawake ambao wamezaa na Diamond Platnumz, kwa mfano Zari the Boss Lady. Hiyo Official Lyn bwana alikuja kujibu, anasema da, maisha ya bwana, sisi wengine bila hata kumzalia bwana, lakini leo tumerisishwa magari pamoja na mijumba, sio unanielewa hapa. As you know, pia Official Lyn amaikiri kwamba yeye na Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano na jamaa amekuwa akiafford pia maisha ya mrembo huyu kwa namna moja ama nyingine kwa vitu vingi sana. Unajua Official bwana Lyn ni moja kati ya warembo ambao hatujuagi kabisa biashara zao, ila wamekuwa wanaishi good life, na baada ya miezi kadhaa ambayo imepita alitusanua yeye mwenyewe kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Chibu, though pia hakutaka kuiweka wazi kwa sababu hivyo ndivyo wao walikuwa wamekubaliana. Lakini ukikumbuka hiyo time Official Lyn ni kama alikuwa mchepuko hivi, kwa sababu hiyo time pia Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano yake mengine. Bana, baadaye tukaona wamepigana chini na mrembo alitujuza kwamba eti Simba alipata nafasi ya kwenda mpaka nyumbani kwao, alienda pamoja na familia yake, watu kama kina Ricardo anaelewa uzuri kabisa kile ambacho kilifanyika. Sasa sio kesi leo tena bwana ametupostia picha nyingine kali na kutupa shit pale, akiomba kwamba eti asifananishwe, wanasema ilijibu bwana, nitatamani wewe ndio niambie maana yake alikuwa anamaanisha nini hapa. Kuna kitu kimetokea ambapo ukizingatia kama uko vizuri pia Instagram utakuwa unanielewa, na kama unafuatilia vizuri Hot Chamber utakuwa unanielewa, cause hii ni story pia ambayo tumewahi kuizungumza hapa hapa. Official Lyn anasema msifananishe chungwa na limao. Oi. Unajua kuna utofauti mkubwa sana wa chungwa na limao. Sasa labda mimi nifanye kama homework kwa upande wako, na hisi kati ya chungwa na limao kipi cha thamani sana kwenye maisha yako? Yaani ukiambiwa usifananishe chungwa na limao, unahisi Official Lyn alikuwa anamaanisha yeye ndio chungwa ama yeye ndio limao? Bwana, kwa sababu limao pia ni chungu, ila kuna time ukilipatia kulimix kwenye vitu vyake lina utamu wake. Chungwa tunafahamu very sukari, yani kila time lenyewe liko fresh tu, ni tamu kinoma noma, wanakula mpaka watoto wadogo, tunaelewa. Lakini limao bwana chachu kweli kweli. Sasa kwa namna ambavyo umemuelewa hapa, inabidi ushare na mimi, alafu nafikiri time yangu ikiniruhusu nitakujuza kwa nini mpaka sasa hivi kuna vita kati ya Official Lyn pamoja na Zuchu. And wewe utaniambia pia kwa mtizamo wako, na hisi kati ya Zuchu pamoja na Official Lyn yupi ni beautiful baby kwa upande wako bana? Unaweza ukatujuza pia kwamba da, mimi ningekuwa Simba ningepita upande huu, alafu si tuelewe kwamba kumbe Simba anafeli sehemu fulani au vipi vipi mtazamaji. Twende sawa kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi. Mimi niko hapa nasubiri kile ambacho wote nitumia. Unaweza kumshauri pia Official Lyn kwa kile ambacho anaendelea kukifanya na kumtia moyo pia Zuhura mtoto wa Bi Khadija. Mimi namfahamu Zuchu uzuri tu, najua Suni atajibu hiki ambacho Official Lyn amekijibu, amekifanya kupitia Instagram yake au vipi vipi. So make sure that unafanya hivyo. Wakati huu mimi na sign out kazini wako, so nitumie ujumbe wako, nimekupanga pia, lakini cha msingi sasa achana na yoyote ambayo unayafanya, embu bonyeza alama fulani hapo down imeandikwa subscribe, afu twende saa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. See you next.
Touch of Register.